Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi hapa. Tuko katika dakika za lala salama, na kabla ya kwenda mapumzikoni, kuna swali ambalo nimemuuliza mtaalam wa elimu Eve Jepkemei. Hili suala la kupunguza free primary education, free day secondary education litakuwa na athari gani iwapo makadirio haya yatapita yalivyo?
Kwanza kabisa ningependa tufikirie kidogo kuhusu jambo lote la elimu pamoja na vigezo ambavyo vinafaa kuwa na elimu ambayo inafaulu. Mfumo wa elimu wa Kenya umefanywa kuwa ghali sana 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 kwa sababu ya CBC. Maanake sasa tunahitaji walimu wapya ambao wamezua upya, tunahitaji materials, resources, vitabu, tunahitaji madarasa, tumeambiwa pia tunahitaji workshops za kwa zile mashule ambazo zitakuwa zina focus kwa mambo ya TVET. Kwa hivyo ikiwa tunataka elimu ifaulu, kwa kawaida, bila hata kuzungumzia mambo ya shida ambazo tunazo kwenye bajeti yetu, elimu inahitaji kuwa resourced, inahitaji fedha, inahitaji mali, rasilimali, inahitaji walimu ambao wamefundishwa vizuri, inahitaji walimu ambao wamepewa zile incentives, wako motivated kufundisha. Majadiliano kuhusu kuondolewa kwa baadhi ya zile resources, maana yake kwanza mpango wa teacher preparation under CBC itapungua. Ikiwa walimu walikuwa wana receive 10 days of training, sasa watapata 3 days of training. Mwalimu hana kosa, system itaendelea, lakini quality ya elimu pale darasani itakuwa affected. Pili, hao watoto ambao tumezungumzia, unajua saa zingine usipotembea Kenya ukafika mahali ambapo unaingia kwenye shule na unaona kwa kweli watoto wasipopewa ile uji hawawezi kufanya kazi, akili zao zimechoka. Ni rahisi sana kusema feeding program wacha tuachie partners. Huku tunasema tunajaribu kufanya nini? Tunajaribu kumeet the demands of the constitution to make sure that every child has access. We can't do access until we have done the well-being of the child from home. Mtoto lazima aje shule ndio apate kuwa na ile access ya education. Na umesikia wazazi wakisema nini? Weekend wanasumbuka kwa sababu weekend hamna shule na kwa hivyo hamna chakula. Meaning that in some families hiyo chakula ya saa 6 peke yake ndio inatosha kukimu mahitaji ya huyo mtoto. Ningependa kusema hivi ya kwamba tunapopunguza bajeti, makadirio ya bajeti, tunapocheza cheza na hela za elimu, tunacheza na future ya hii nchi. Na ni kama ambavyo mwenzangu amesema, unaingia kwako hamna chakula, lakini unaambia watoto acha niwapeleke mwende swimming. Lazima tufanye priority, tuseme kulingana na mahitaji ya kibinadamu ni yapi ya kimsingi na ni yapi ambayo yanaweza kuja baadaye. Sasa hapa tunazungumzia njaa, tunazungumzia wale ambao wameathiriwa na mafuriko hivi juzi, tunazungumzia digital integration. Hapo kuna cognitive dissonance ambayo inafaa tukae chini. Na mimi solution yangu ambayo ningependa kuambia serikali ni kwamba kuna utafiti wa kutosha. Kuna watu ambao kazi yao ni kufanya utafiti. Hata sasa hivi kuna organization ambayo imetoa ripoti ya kuonyesha athari za mafuriko kwa elimu. Kwa nini nyinyi wabunge, kwa nini serikali, Ministry ya Education isiende kuangalia research inasemaje? Inasemaje kuhusu teacher training? Tunahitaji siku ngapi za teacher training ili mwalimu wa feel confident kwamba anaweza kufundisha CBC? Tunahitaji Mwalimu apate mshahara kiasi gani ili aweze kukimu mahitaji yake pia na aweze kufanya kazi kwa furaha. Kuna mambo mengi sana ambayo tunapoondoa hii fedha hapa tunaweza kuona kama ni duel kati ya mbunge pamoja na Ministry ya Education ama ni serikali dhidi ya wananchi, lakini kuna very foundational things ambazo lazima tufikirie. This is not a joke. This is not a laughing matter. This is about lives of people. Mmesikia waziri mbunge akisema yeye alinufaika na school feeding program. Many of us did. And now we are here making decisions and removing those very things that enabled us from the children of the future. What kind of future are we looking for?
Naam. Bila shaka acha nisome jumbe ambayo imeingia hapa. Kuna mmoja anasema kamwe mambo ya kutenga pesa za kompyuta haisaidii, ilhali si shule zote ziko na umeme. Haya, mwingine anasema shule ziwe na chakula kwa ajili ya wanafunzi. Kuna mwingine anasema na mmoja niachane na hiyo. Wycliffe.
Naam, nilikuwa nataka kurejelea swali hilo ambalo dada yangu mkubwa Eve amegusia kuhusu swala zima la lishe shuleni. Niseme hivi Mashirima, wewe ni mtangazaji mwenye tajriba kubwa na umetangaza mara si moja kuhusu swala zima la utovu wa usalama katika eneo la Baringo na maeneo mengine. Swala hili la lishe shuleni linaathiri Baringo sana kwa sababu ya swala la utovu wa usalama. Nilisema awali nilipoalikwa hapa kuzungumzia swala la utovu wa usalama kwamba wananchi wengi katika eneo la Baringo Kusini na Baringo Kaskazini wameathirika na wizi wa mifugo na mauaji ya kiholela holela. Kwa hivyo wazazi katika ambaye leo ninawawakilisha hapa katika eneo la Baringo Kaskazini, Bartabwa na Saimosoi, na eneo la Baringo Kusini, Mochongoi Ward, Ilchamus Ward na Mukutani Ward, wameibiwa mifugo. Sasa hawana, na hilo ndilo lilikuwa tegemeo. Sasa wanategemea lishe shuleni, school feeding program, ili watoto wao waweze kula kwa sababu hawana tena mifugo ambao wanategemea. Ikumbukwe pia kwamba watu wengi katika eneo la Baringo, watu zaidi ya 13 waliuawa kati ya Januari na mwezi wa tatu. Hao ni watu ambao wamekuwa wakitegemewa na familia zao kuzoa ama kuzumbua riziki. Sasa tegemeo lao limo kwenye serikali. Vile vile Mashirima, ni kuarifu tu na kituo hiki kinatazama na taifa linajua kwamba Baringo imeathirika na mafuriko. Eneo la Baringo Kaskazini na Kusini na Mukutani na kadhalika. Hayo mafuriko katika eneo la Mochongoi, Mukutani na Ilchamus yamesababisha kufagiliwa kwa mimea yote shambani. Sasa wanalilia serikali iwasaidie. Sasa ikiwa serikali itaondoa lishe shuleni mwaka huu, watoto watasalia nyumbani kwa sababu wameathirika na mafuriko, wameathirika na utovu wa usalama. Kwa hivyo naomba serikali waangazie swala hilo huku wakiweka jicho pevu kwenye maeneo yaliyoathirika na mafuriko na utovu wa usalama katika gatuzi la Baringo.
Naam, na kwa sababu naomba tuna kama dakika 6 tu zimesalia, Hesbon, katika kauli yako ya mwisho labda unaweza kuzungumzia hizi sehemu ambazo ama idara ambazo fedha zimepunguzwa itaathiri vipi sekta ya elimu na haswa hawa watoto ambao bila shaka ndio wanatetewa hivi sasa?
Mwanzo na nilianza kwa kusema kuwa elimu ndio msingi wa ujenzi wa nchi yoyote, na hata kama kuna uhaba wa fedha tunaweza kupunguza katika sekta zingine zote, lakini kuna sekta za misingi ambapo tuna mambo ya afya, mambo ya usalama na mambo ya elimu. Ni mambo ambayo ni kubwa sana, lazima tuzingatie wakati wote tunafanya makadirio. Na ni muhimu kuangalia kuwa sekta hizi ama hasa sekta ya elimu ambayo tunaizungumzia leo iwe imepewa fedha ya kutosha ili miundo misingi ambayo inahitajika kuhakikisha kuwa watoto wamepata elimu imefanyika. Lishe bora ni rotuba ya akili. Na akili ndio inachukua elimu.
Naam.
Tukiangalia sayansi bora ya umuhimu wa lishe na masomo. Kwa hivyo hatuwezi kutenganisha lishe Na kuweza kupokea elimu. Kwa hivyo ni muhimu wakati serikali inafanya makadirio yake wahakikishe kuwa pesa ambazo zinaenda kwa wale ambao hawawezi kupata vyakula waweze kupata hizi pesa. Sehemu kame kama vile ndugu yangu amesema, kuna sehemu ambapo tuna wanafunzi ambao ni wa mahame kila wakati, labda leo wako hapa, kesho wako kwingine na mambo kama hayo. Kuna jamii sehemu kama hata ukija hapa Nairobi, kuna sehemu ambazo hawezi kupata chakula. Lazima serikali katika makadirio yake iangalie kuwa jambo la muhimu limepatiana ni chakula na afya na elimu. Kwa hivyo hata kama kutakuwa namwambia mheshimiwa, na nafurahi uko hapa, wakati mtaenda kuangalia makadirio haya vizuri, mkiketi chini kama kamati, jaribuni muangalie sehemu ambazo pesa si lazima ziende sana. Wenzangu wamezungumzia kwa uzito, ingawa tulikuwa tunafanya kama ni hali ya ucheshi, lakini kwa uzito kuna mambo ambayo yanaweza kusubiri kwanza, lakini elimu haistahili kusubiri. Pesa ambazo zinaenda kwa elimu zije kwa idadi ambayo inatosha. Ninajua hakuna idadi tunaweza kusema kwa kila wakati inatosha, lakini ije katika idadi ambayo inatosheleza mahitaji ya elimu ya mwaka wa financial year 2024 2025 ili tuweze kupokezana elimu kwa njia mwafaka.
Naam, Ken, kauli yako ya mwisho.
Asante sana. Kauli yangu ya mwisho ni kusema kwamba iwapo bunge litaidhinisha kupunguzwa kwa bajeti ya elimu, shughuli za masomo zitatatizwa, hali ya sekta ya elimu itakuwa ni hali tatanishi, na hata wale wafanyikazi ambao wameajiriwa katika shule za msingi na shule za upili hawataweza kulipwa. Lakini la msingi ni kwamba pia hatutaweza kuwaajiri walimu zaidi. Sasa hivi tunagombana kuhusu kuajiri walimu 47,000 katika kandarasi za kudumu au mkataba wa kudumu. Hatuongelei kuajiri walimu wengi ambao wako nje ya hiyo internship na bado hawajaajiriwa. Nimwombe Mheshimiwa mbunge kwa niaba ya wabunge wenzako, iwapo mnapenda taifa hili, hakikisheni kwamba walimu 46,000 wote wenye wako kwa kandarasi za interns waweze kuajiriwa kwa mkataba wa kudumu. Pili, msipunguze mgao wowote kwenye sekta ya elimu na sekta ya afya. Na tatu, ni wasihi walimu ambao wameajiriwa kwa kandarasi almaarufu interns waketi ngangari, wasalie kwenye mgomo kwamba serikali haielewi lugha yoyote ila lugha tu ya vita. Asante.
Mheshimiwa Makilap.
Asante sana. Kauli yangu ya mwisho ni kwamba nihakikishe taifa ya Kenya na wazazi na wanafunzi wa shule ya msingi na hata ile ya chekechea ya kwamba Bunge la Taifa ya Kenya itaweza katika mkadirio hii kurudisha na kurejesha ile pesa ya school feeding program, na haitakuwa tu 4.9, itakuwa mingi zaidi. Pili, Bunge la Taifa la Kenya tutaweza kuongeza tena riziki na pesa ya kwa ile commission ya TSC ili waweze kuajiri walimu kulingana na sheria ya Kenya.
Naam.
Mpaka hata ile koti ambayo ilitoa. So that na wale walimu ya interns ambayo ni ya JSS ni kwamba ile 26,000 teachers watabadilishiwa ile form ya kuajiriwa ikuwe permanent and pensionable. Na tayari Bunge la Taifa limeweka riziki. Na hata wale wengine ni kwamba Bunge la Taifa la Kenya haimbi tu ile pesa ambayo inatoka Wizara ya Elimu peke yake, hata zile NGCDF. Sisi kama wabunge na ile sehemu zetu tunawakilisha, tuna fedha pia ya NGCDF ambayo tunasaidia mashule zetu ambazo ziko huko mashinani.
Naam.
Mwisho ni kwamba yale sehemu kuna semi autonomous government agency inaitwa NACONEK ambaye inaweza kuwezesha hii kazi ya lishe bora kwa mashule. Hiyo NACONEK inapata fadhili sio tu kwa hii ambayo tunaweka makadirio ya pesa ya serikali, pia inapata fadhili kutoka donors ili wawezeshe programs especially kwa yale sehemu kame kama kwetu.
Naam.
So ni kwamba hakikisho ni kwamba Bunge la Taifa haitaweza kusaliti wanafunzi, Walimu na wazazi ambayo walituma kura katika taifa la Kenya.
Aha, asante sana Mheshimiwa Joseph Makilap. Tutasubiri tu, ni wiki 2 tu zimesalia, tutajua kama kile ambacho unatuambia ni ukweli ama unatuchezea hapa. Mheshimiwa Joseph Makilap, mbunge wa Baringo North, asante sana kwa kuwa nasi. Eve Jepkemei ambaye ni mtaalamu wa masuala ya elimu, Ken Echesa ambaye ni mtaalamu wa masuala ya elimu na sheria, na upande huu mzazi Wycliffe Kipsang Tobola ambaye pia ni mwalimu, asante sana kwa kuungana nasi, na Hesbon Otieno, naibu katibu mkuu wa chama cha KNUT. Asanteni sana kwa kutupambia kipindi chetu hii leo, na kwa wewe mtazamaji pia kwa kutuma jumbe kuhusiana na mdahalo wetu wa hii leo. Mimi ni Mashirima Kapombe na kutakia mchana mwema.